Mimi bado sitegemei kama anaweza akairudisha Al Masry, anaweza akairudisha Ismailia kwenye ramani, kwa sababu kwa sasa hivi ligi ya Misri imetawaliwa zaidi na misuli ya kifedha.
kwenye ramani,
Unajua hata Zamalek wame drop hivi karibuni kwa sababu tu ishu ya fedha imekuwa changamoto kwa upande wao. Kuna kipindi walikuwa wanadaiwa mpaka na wachezaji. Timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi ni Pyramids pamoja na Al Ahly. Pyramids wako vizuri kiuchumi, wanasajili wachezaji bora, wana benchi la ufundi lililo bora na wana perform. Ukija kwa Al Ahly hivyo pia na wao wana benchi la ufundi lililo bora, lakini wana uwezo wa kusajili wachezaji wa gharama na kuwalipa vizuri. Kwa hiyo ndo unaweza ukawa na kocha bora lakini rasilimali zilizopo zikampa tabu yeye kufanya vizuri. Lakini unaweza ukawa na kocha mzuri pamoja ana rasilimali nzuri, basi inakuwa ni rahisi kwa kocha kufikia yale malengo ambayo mnakuwa mmekubaliana. Kwa Hamdi, mimi naona bado atakuwa na wakati mgumu kufanya vizuri kwenye ligi ya Misri kwa sababu kuna timu ambazo tayari zimeizidi Ismailia kwenye masuala ya kifedha na namna ambavyo zimekuwa ziki compete kwenye ligi inakuwa ni changamoto kwa mwalimu Hamdi kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini bado kutakuwa na utawala wa Al Ahly, wa Pyramids pamoja na Zamalek.